Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Hassan Hamis Hafidh amesema kuwepo kwa One Stop Center bandari ya Zanzibar kutarahisisha upatikanaji wa huduma mbalimbali kwa wafanyabiashara ikiwemo masuala ya ukaguzi wa chakula na dawa. Amesema hayo huko bandarini Zanzibar wakati alipofanya ziara ya kuangalia utendaji wa kazi za wakala wa chakula na dawa ZFDA baada ya kuhamia katika One Stop Center ambalo ni agizo la serikali kuzitaka taasisi zinazotoa huduma bandarini kuhamia katika sehemu moja ili kuweza kuwarahisishia wafanyabiashara huduma. Amesema lengo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar la kuweka One Stop Center katika bandari ya Zanzibar ni kuondosha usumbufu kwa wafanyabiashara ambapo wanapata huduma zote kwa taasisi mbalimbali ikiwemo na taasisi ya chakula na dawa ZFDA. Ni taasisi muhimu inaangalia ubora wa chakula na dawa zinazoingia hapa nchini.
Serikali nafikiri mnalijua kuhakikisha kwamba kuweka hii one stop center kuhakikisha wafanyabiashara wanaotoa huduma watu wote hawasumbuki, wanapata hizi huduma kwa urahisi. Sasa na nyinyi mnatoa hizi huduma, hasa taasisi yenu ZFDA ni taasisi moja muhimu sana kwa nchi hii, kwa sababu mnaangalia food safety ambayo ni safety ya chakula, dawa na vipodozi, kitu ambacho ni kitu muhimu. Kama chakula hakina usalama, kuingia au kutoka nchini ni jambo baya, kumpelekea mwenzio chakula kisicho usalama ni jambo baya, lakini nchini kwetu kuingia chakula ambacho hakina usalama, sio salama, ni jambo baya.
Amefahamisha Wizara ya Afya Zanzibar kupitia wakala wa chakula na dawa ZFDA ina wajibu mkubwa wa kuwalinda wananchi na bidhaa mbalimbali zinazoingia nchini zinakuwa zenye ubora na usalama. Hivyo amewataka wafanyakazi hao kuhakikisha wanazifanyia uchunguzi ili zisiweze kuleta athari kwa wananchi wa Zanzibar.
La afya lenye jukumu mawili makuu, kwanza kukinga, la pili kutibu. Na ili usipate kutibu sana lazima ukinge, na nyie ndo mnaofanya kazi kubwa ya kukinga, kwa sababu tukipata chakula kilicho salama, kilicho vizuri, kwa yale ambacho kilikuwa kisababisha kwa mfano maradhi, na wananchi wetu hatupati maradhi. Kwa hiyo naomba sana mfanye kazi vizuri. Tunashukuru mko hapa leo as a one stop center, au ni matarajio ya serikali, wananchi wetu, wafanya biashara wetu kupata huduma bora, huduma iliyotukuka. Kwa endeleeni kutoa huduma bora.
Kwa upande wake, afisa wa chakula na dawa bandarini Fatma Taha Makame amesema kuwepo kwa One Stop Center bandarini kumewezesha kutoa huduma kwa urahisi kwa wafanyabiashara ambapo hapo awali walikuwa wakipata usumbufu wa kuwatafuta wafanyabiashara hao kuwapatia huduma.
Ile kazi, kwa sababu mfanyabiashara anapokuja anakuwa amerahisishiwa mazingira. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sasa kwa upande wetu sisi kuweza kumhudumia kiwepesi kuliko vile anapokuwa anaenda huku na huku, kwako yeye anakuwa anapata ugumu.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana huduma zinakwenda vizuri.
Kwa huduma mnatoa vizuri sasa hivi? Ala, mko vizuri.
Kwa sababu inawezekana vile akiwa anaenda ofisi tofauti tofauti akaanza kufanya uvivu, sehemu nyingine akaanza kukimbia. Lakini akiwa katika mazingira ya hapa binafsi anamshawishi apite katika sekta zote, na kizuri kwamba sehemu ya mwisho ya kufanya clearance inapatikana hapo. Kwa hiyo wale wakimzuia, ina maana yeye mwenyewe binafsi anajua nikitoka hapa nipite hapa kabla ya kufika sehemu ya mwisho.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.